Akithibitisha kushikiliwa kwa mwanamke huyo, kamanda wa polisi mkoa Mjini Magharibi Awadhi Juma Haji amesema jeshi la polisi linamshikilia Bikombo kwa kujaribu kujiua kwa kujimwagia mafuta na kujichoma moto kisa mumewe kuoa mke wa pili.
Na sababu ya kufanya hivyo ni baada ya kusikia kwamba mume wake ameoa mke mwingine bila yeye kushirikishwa. Kwa hiyo kutokana na wivu wa kimapenzi, basi aliona ni bora ajiue kuliko kuishi katika maisha ya ukeweza. Kwa hiyo jeshi la polisi ya mkoa Mjini Magharibi linamshikilia huyo mama kwa kosa hilo, kwa sababu kujiua ni kosa kwa mujibu wa sheria za nchi, na yupo hospitali ya KMKM huko Kibweni, anaendelea na matibabu na hali yake inaendelea vizuri na yuko chini ya ulinzi wa jeshi la polisi.
Wakati huo huo, jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi limefanikiwa kukamata magunia mawili ya bangi na gari aina ya Toyota Port katika eneo la Mtoni kwa Sharifu Musa mkoa Mjini Magharibi baada ya wamiliki wa gari hilo kukimbia na kulitelekeza gari hilo likiwa na bangi ndani yake.
Bangi hiyo ilikamatwa mara baada ya kushushwa kutoka kwenye mashua ambayo ilikuwa imeshusha na mzigo huo ukawa umepakiwa kwenye gari hilo. Kwa mara baada ya askari polisi kufika hapo, ile mashua iliweza kuondoka na kukimbia pamoja na wale waliokuwa na mzigo huo, nao pia waliweza kurukia hiyo mashua wakawa wametoweka. Kwa hiyo askari wakafanikiwa kulikamata gari hilo na kupekua ndani yake na kukuta likiwa na bangi kiasi hicho cha gunia mbili.
Sambamba na hayo, Kamanda Awadhi ametoa onyo kali kwa wamiliki wa magari ya kubebea wanafunzi kufuata na kutii sheria za usalama barabarani kwa kutozidisha wanafunzi katika magari hayo, pamoja na kusisitiza watoto wenye umri chini ya miaka 18 wanaendesha vyombo vya moto kuacha mara moja, kwani kufanya hivyo ni kosa kwa mujibu wa sheria za usalama barabarani. Kutoka Zanzibar, Omar Abdallah, EATV, saa 1.